Kwamba huyu anaitwa Yesu, Yesu ni mwana wa nani? Kutazama kwenye zile koo, maana zamani sehemu kubwa ya majina yalikuwa yanafanya nini? Yalikuwa yanafuata, yanarisiwa.
Anafuata koo.
Sasa jina la Yesu kulikuwa hakuna mahali ambako mtu alikuwa nalo likalisiwa. Lakini tafsiri ya hilo jina la Yesu limetokana na ile neno Yoshua, Bwana Mwokozi, Mwokozi wangu.
Yeshua.
Ndio maana najua Yoshua yule, huyu mtumishi wa Musa yule, yule Yoshua alikuwa haitwi Yoshua, yule anaitwa Hosea.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba Musa ndio akambadilisha jina akaitwa Yoshua, na tafsiri yake maana yake Mwokozi.
Alipewa
Ni kweli yeye ndiye aliyeweza kuokoa Israeli na ndio aliyolisisha Israeli katika nchi ya Kanaani, na ndiye aliyekuwa mpiganaji katika jeshi, hakuna mwingine, Yoshua. Umeona?
Amina.
Kwa hiyo neno Yesu limetokana na neno Yoshua. Kwa Waibrania wanasema Yaswa, hata Waarabu. Waarabu hawasemi Yesu, hili jina hawasemi Yesu. Waarabu wanasema Yaswa au Jaswa. Kwa hiyo Yesu ni Alfa na maana ni Bwana, ila alikuja katika namna hizi, kimwili na kiroho.
Omega. Mbili. Na kiroho.
Hiyo ndio shida iliyowapa shida Wayahudi. Lakini